Habari wananchi, kama ambavyo tuliahidi na leo tumekuja kutimiza ahadi yetu. Tuliwaambia tuna tiketi 10 za safari za mashabiki, wapenzi na wanachama Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wangeshiriki kwenye shindano letu, na mshindi ambaye angechaguliwa kwenye draw angepata nafasi ya kupata tiketi ya kusafiri na timu ya Young Africans kuelekea Afrika Kusini. Jana tulikuwa ni siku ya kwanza ya uzinduzi wa draw yetu pale Azam TV majira ya saa 3 kamili usiku, na kwa bahati nzuri ndugu yetu Yasin Hussein, ndugu yetu Hussein alikuwa mshindi wetu wa kwanza ambaye yeye alibahatika kupata tiketi ya safari ya kuelekea Afrika Kusini kusafiri na Young Africans.
Hussein.
Lakini pia atapata zawadi ya begi, nguo za kusafiria na bidhaa mbalimbali kutoka Young Africans, na ataondoka moja kwa moja na timu kutoka hapa Tanzania. Itakapolala timu utalala. Na jana katika TV ulisema kwenye ndege ungetamani kusafiri na Djigui Diarra karibu.
Diarra, nikae na Diarra.
Basi bila shaka ombi lako limeshafanyiwa kazi na tunakuahidi kwenye safari hii kutokea Dar es Salaam utasafiri na Diarra kwenye siti moja. Changamoto, Diarra anazungumza Kifaransa. Sasa wewe shekhe,
Kwani hamna vitu vya kuweza kutafsiri kidogo?
Ishara, ishara, mtaongea kwa ishara.
mtafsiriani. Basi utamchukua nani? No, sio Karim, international translator yule Dr.
Hata
Yusuf. Kuna mtu Dr.
Au kama itashindikana kidogo kubadilisha mwingine inakuwaje?
Yusuf. Watawahi wenzako, wewe ushatangaza nataka Diarra.
oh, ushatangaza.
Kwa maana naye utakubana.
Lakini mtaongea kwa ishara.
Lakini tunao watu ambao wanajua Kifaransa ambao watakusaidia kwenye safari, utaenjoy sana.
Asante. Shukrani.
Sasa wananchi wanataka kusikia kwanza, jitambulishe, ueleze umekuja maeneo gani na ilikuwaje baada ya wewe kupigiwa simu kutangazwa kuwa mshindi kwa siku ya jana.
Aha. Kwa majina naitwa Hussein Misembe, natokea hapa Mwananyamala Kisiwani. Sasa kuna siku bwana nimekaa hapa ndani nikiwa na familia yangu, nimefungulia TV Azam, maana nafuatilia sana michezo. Ndio nikakumbana na kipindi ambacho cha michezo, yupo huyu bwana Ally Kamwe. Akaanza pale kuelezea jinsi ilivyokuwa, kuna shindano la hivi na vile, kubahatisha kwamba yoyote atakayebahatika basi kuna zawadi mbalimbali, kuna TV, kuna friji, kuna zawadi tu nyingi mbalimbali. Sasa inshallah mimi nimebahatika kuwa mtu mmoja mwenye kusafiri na Yanga, kwa maana kupata tiketi ya kwenda Madaba kwa Madiba, kwa Madiba.
Kwa Madiba. Hatari sana.
Kwa hiyo nashukuru sana kiongozi wetu timamu huyu, tunamkubali sana, maana anawakila sana kuliko hata yule mzungu yule. Anawakila sana na si ndio tunavyofurahi, maana wana tulikuwa hatupumui sisi wa kimataifa. Basi tunashukuru mpaka timu yetu hapa ilipofikia inafanya vizuri, na waomba na wanachama wenzangu wengi hapa Tanzania tuseme na nje, Tanzania na nje, ni kwamba tuipiganie kwa nguvu timu yetu da Young Africans. Jinsi inavyofanya vizuri ni chini yetu sisi na viongozi na tuseme kamati nzima tuseme, sawa.
Sawa. Wakati umecheza jana kama ulivyotuambia, ulikuwa na fikra kwamba ungeweza kushinda hii safari?
Nilikuwa sina fikra ya kuweza kushinda, ila tu kwa sababu ni timu yangu ambayo na mapenzi nayo, sawa, nikasema anyway nisiposhinda itakuwa nimechangia.
Okay. Sawa.
Na mimi naomba waendelee kucheza cheza na kuchangia pia timu yetu kwa mafanikio zaidi.
Sawa. Baada ya kutangazwa mshindi sasa, ulikuwa na familia jana usiku wakati unatangazwa kuwa mshindi.
Ndio.
Ulipokea simu zote za ndugu, marafiki ambao walikuwa wanakuuliza bana, kweli unasafiri na timu?
Nilipokea ujumbe nyingi sana, nilipokea simu nyingi sana na hususan kwenye mitandao ya kijamii. Marafiki wananipongeza kwa sababu mimi nina mtandao mkubwa katika hii mitandao ya kijamii. Marafiki ni wengi sana. Media nini hizi, kuna wengine hivyo hivyo tunafahamiana. Wakanipongeza sana, lakini wengi walikuwa hawaamini, lakini kwa hivi sasa ndio wanaamini. Wanaamini kwamba mimi si mfia timu kivile, ina maana kwamba Na mapenzi na timu yangu, lakini viongozi hawanijui. Uongozi hawanijui. Lakini iweje nishinde sasa mtu kama mimi? Ina maana ni kweli. Kwa hiyo naomba wasikate tamaa, waendelee hivyo hivyo tu na wao wakaisherekee timu yetu huko napoenda.
Wakombe, sawa. Na swali la kuongeza lolote?
Kuna wengine labda wanadhani ukicheza labda wana hofu ya kucheza mchezo huu. Wewe umethubutu, umecheza, unaweza ukawa shuhuda. Unawaambia nini wale ambao pengine hata kuanza bado hawajaanza kucheza?
Mimi nasema kwamba wasichelewe kwa sababu kwenye simu message zinaruka, ujumbe unaruka, matangazo kwenye media. Kwa hiyo hawajachelewa bado, waendelee kucheza kwa sababu kuna zawadi nyingi tu, licha ya kupata tiketi huko, lakini kuna zawadi nyingi tu. Waendelee kucheza, ni kitu cha ukweli kabisa, na kama wanavyoniona na furaha sana kiukweli
Sawa.
Huko unasemaje?
yani.
Sawa, maswali mawili ya mwisho. Umeshawahi kusafiri nje ya Tanzania kabla?
Sijawahi kwenda hata nchi moja kiukweli yani.
Kwa hiyo ndio itakuwa mara yako ya kwanza.
Hii ndio itakuwa mara ya kwanza. Ndege kupanda bwana, nilipandaga kitambo wakati niko mdogo. Nilipanda ndege ya kijeshi nafikiri. Kwa maana wazee wetu kikazi, si unajua. Kwa maana ndio maana hata niliteleza kidogo baada ya kuuliza bwana, mnanipa option ya kukaa na watu wangapi? Kwa maana ndege ya kijeshi na siti tofauti na hizi zingine nafikiri.
Sawa.
Kwa maana ilikuwa kitambo mdogo sana.
Sawa, sasa tuna mchezo wa nusu fainali na ukaenda kushangilia kwa pamoja ugenini.
Hivi ukubani
Na kama hujawahi kuota unajisikiaje sasa baada ya nafasi kuja?
bwana, sikutarajia kabisa, na pia nilikuwa natamani, na tuseme nilikuwa natarajia, kwa sababu nikisema nilikuwa natarajia ndio kama nilivyocheza bahati nasibu hii. Kwa hiyo najisikia furaha sana kwa sababu nilikuwa natarajia, ndio maana nikacheza. Kwa hiyo najisikia furaha sana, najisikia furaha sana kiukweli.
Sawa. Basi ndugu zangu, waandishi wa habari, wanachama na mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao mnamuona Bwana Hussein hapa yuko na furaha kweli kweli. Hii ni mara yake ya kwanza kusafiri na timu na ametuambia hapa yeye ni mwanachama wa kawaida tu, hafahamiani na kiongozi yoyote. Kwa hiyo hata wakati amepigiwa simu jana kwamba ameshinda, rafiki zake walikuwa wanamwambia hapana, hii sio kweli. Lakini leo tumefika hapa Mwananyamala Kisiwani, tumekuja nyumbani kwake kabisa, eneo ambalo analoishi, tumekuja kumhakikishia safari, na kwa sababu Young Africans tuliahidi mshindi wetu akipatikana tutamgharamia kila kitu. Sheikh, kuanzia hata nauli ya kutoka hapa kuja klabuni kuondoka na timu ni chini ya klabu yako. Yaani siku ya asubuhi ukiamka hapa kila kitu kinagharimiwa na Young Africans.
Naam, naam.
Lakini pia ulituambia hauna passport ya kusafiria, klabu pia inachukua hilo jukumu, itakutafutia hati ya kusafiria na utaondoka hapa ukiwa na uniform rasmi za Young Africans.
Nashukuru sana. Naam, sina passport.
Unavaa wachezaji na unavaa, unakuwa sehemu ya kikosi chetu ambacho kinakwenda mchezo wa kihistoria.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa hapa tumekuja na karatasi baadhi ambazo haya mambo yanakwenda kisheria Sheikh.
Naam, naam.
Kwa hiyo kuna karatasi ambazo tutakupitisha kidogo zione. Yes. Disha hizi. Mkurugenzi, nafikiri ungetupitisha hapa. Geuzia kidogo waandishi waweze kuona.
Hii ni fomu maalum kwa ajili ya kuthibitisha kwamba bwana huyu, picha tunaochukua hapa kwa ajili ya wengine kuweza kufahamu na kuamini, tutaitumia. Sasa huwezi kuitumia bila ya idhini yake. Kwa hiyo hii ni fomu ambayo yeye atasaini na sisi tutasaini kwa upande wetu kama klabu kwa kusema kwamba jambo hili sio magumashi wala nini, ni jambo ambalo liko sahihi na pande zote mbili zimeridhia katika muktadha huo. Kwa hiyo ni fomu tu zimeandaliwa, kuna majina yako hapa imeeleza, imeonyesha kama maudhui ya tukio lenyewe ni nini. Kwa hiyo kwa kusaini hapa sasa ndio ule mchakato ambao tunaozungumza kumtafutia passport na nini, sababu Yanga haiwezi kutoka tu hapa na kutafutia passport.
Naam,
Kwa maana wewe ni nani? Kwa lazima hiki ndio itakuwa ni kiunganishi kwa kusema kwamba klabu ya Yanga inakutafutia hati ya kusafiria kwa sababu hii, kwa lazima kwa hizi dokumenti ziwepo. Kwa hiyo kama alivyosema msemaji hapa, Tutasaini kwa upande wa Yanga itasaini, na kwa upande wako pia wewe utaandika majina na kusaini.
Sasa tafute sehemu ya kusaini.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru Azam kwa maana kwa sasa hivi wengi walikuwa hawana uelewa kuhusu michezo, lakini sasa kupitia kwa Azam TV ndio mpaka tunafikia haya yote. Nawashukuru sana Azam. Napenda kumuondoa hofu mama yangu mzazi, yuko huko Chanika. Napenda kumuondoa hofu. Naomba tu nisafiri salama. Nipo kwa watu salama. Nafurahi sana. Nipo timamu kiafya, kiakili, kila kitu. Nashukuru sana. Napenda kutoa fursa hiyo pia kwa majirani zangu, familia yangu, wasiwe na hofu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nitaenda tu freshi, tarudi salama inshallah.
Utarudi salama inshallah.
Asante sana.
Shukran sana.